Sijawahi kumfanyia mtu kibaya, sio kwenye maisha wala sio kwenye mapenzi. Mimi ni mtu ambaye nina upendo kuliko ni kitu chochote kile duniani. Yaani hata unisaliti, mimi huwaga namwachia Mungu tu.
Kwa tafsiri ambayo umeongea hapo, umenikumbusha kuna siku tulipiga story na Aristote, akasema Harmonize ni moja kati ya wasanii wabishi sana kiasi kwamba kitendo cha ametoka WCB mpaka sasa hivi yuko peke yake na anajiita jeshi na anafanya mziki na anapambana, yani bado anafanya competition WCB.
Yeah.
Ujue huu kweli ni jeshi. Pengine tunaweza tukatumia hiyo fursa pia.
Hivi mi kwa sababu mimi nimeanza mziki nikiwa Dar es Salaam Modern Taarab, Pembe la Ng'ombe kipindi hicho Makiu wamefanya ile nyimbo usiwie Pembe la Ng'ombe, mimi sipo bado, siimbi mziki, niko nyumbani. Nimefika baadaye kabisa na kakaangu kila siku napenda kumtaja na Mwenyezi Mungu amweke sana, anaitwa Twaha, anapiga kwenye nafikiri gusagusa, sijui maana mimi sitembei kwenye mabendi sijui. Mimi sipigi ndondo hata kama sina hela, sipigi ndondo, takaa tu nyumbani. Kwa hiyo yule mi ilikuwa kwetu, mi kwetu ni Magomeni. Nikiwa naimba mi yani lazima pesa nyimbo za Kihindi, za Kizungu. Kwa hiyo ukipita hivi nyumba yetu hii msikiti huu, nikipunguza nikizima redio ujue kwamba watu wanakwenda kuswali. Lakini baada ya hapo ujue mimi ni kuimba tu. Aliingia yule kaka ndani, unaimba sana, nikupeleke sehemu fulani, mimi niko bendi fulani. Nikamwambia bendi gani? Dar es Salaam Modern Taarab hiyo akina Makiu. Nikamwambia mimi. Akaambia ngoja nakuletea nyimbo. Akaniletea nyimbo hizi, Mpaji ni Mungu, Matawi ya Juu. Hizo nyimbo watu wakubwa wanazijua za zamani, maana mimi kipindi hicho bado. Matawi ya Juu na Mpaji ni Mungu. Matawi ya Juu aliimba Mape Kibwana ambaye ni mtoto wa Bi Shakira almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu. Na Mpaji ni Mungu aliimba Ratifa, alitoka Melody, mtoto wa Kizanzibari. Yeah. Alikuwa ananipenda, alinipaga mpaka daftari la mapishi nini. Mmoja kati ya watu ambao wamechangia pia mimi kujua kupika chakula cha aina yoyote kile. Kwa hiyo nilipofika pale nimekuta hapo watangazaji Sada Mlima nani, nikaambiwa panda imba. Mimi si nishapewa CD huku nimesikiliza kwamba muziki ukiishia hapa inakuja hapa. Acha nyimbo za kizungu twende huko. Una sauti nzuri yani. Mimi nikapanda pale stage nikaimba Mpaji ni Mungu. Nikaja nikapiga Matawi ya Juu. Yule bosi Fresh akaniita akaniambia, uliwahi kufanya kazi bendi gani? Nikamwambia hapana, sijawahi. Hapana, usiniogope. Mbona unaimba sana? Nikamwambia hamna, sijawahi. Mimi nawaga naimba nyumbani. Kwa hiyo baada ya pale Fresh alikuwa na mdogo wake anaitwa Bakari, ndio alikuwa anabeba kila kitu. Tulikuwa tunapenda kumuita Beka. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, alafu chungu cha mwisho. Kwa hiyo alishakuwa na show Kahama, Shinyanga, yani wameanza Kahama afu wanakuja unateremka hivi. Kwamba unarudi wapi? Dar es Salaam. Lakini kila unaporudi unapiga show. Ilikuwa hivyo. Ikabidi siku ya safari, mimi sikujua kama nimepangwa. Kumbe ile ule uwezo wangu wenyewe akasema hapana, huyu lazima asafiri. Yuko vizuri. Wakaenda mpaka nyumbani. Nakumbuka mamangu alipewa pesa milioni 1 kwa ajili ya kumlea mwanangu Othman ili mimi nisafiri kwa mara ya kwanza. Hapo mimi sijui anapewa bei gani, ila ilitolewa tu pesa kwa ajili ya mtoto ambaye nilikuwa namnyonyesha, kwamba lazima nisafiri. Hiyo ndio siku nikawa najua unatamani kumnyonyesha mtoto wako. Maziwa yamejaa, umetia plasta, upo kwenye gari, akili yote iko nyumbani. Lakini ndio siku niloanza muziki.
Mpaka leo tupopiga story mimi na yeye. Sawa, tumalizie hivi Aisha. Ungekuwa katika nafasi ya Kontawa, natumai utakuwa umesikiliza wimbo wa Champion Remix. Kuna mistari ambayo ameimba Konde Boy Mjeshi mule. Kuna watu wamewadisi ambao waliwahi kufanya nao kazi na akasema ametoboa kupitia hao. Yale maneno yakawafanya karibia watu wengi kusema kwamba Harmonize yeye ameharibu ile remix kwa mistari ambayo ameifanya ile. Ungekuwa katika nafasi ya Kontawa sasa, Ni sawa kile ambacho amekifanya Mjeshi au of course ni yes, kwa sababu amewapa watu uhalisia kwamba of course alikuwa katika ile eneo, amevuka sasa kupambana kwenye maisha yake.
Naomba nikujibu. Watu wengi wanaopenda Bongo Flava, mtu akiwa na maneno hata Instagram comment zao, umekuwa kama mwimba taarabu. Watu wa taarabu tunaonekana tunaongea sana, lakini trust me, na yote ambaye ananitizama, Bongo Flava ina maneno ya shombo, wana maneno kama wanawake, yani kama sisi tulivyo, yani hii so nasema taarabu ni wanawake, lakini kuna watu matajiri tu vizuri wanafanya maisha yao, wanapenda mziki fresh taarabu. Sasa hivi taarabu imehamia kwao, wacha waimbe, tunawatizama wanasemana. Ukiniuliza mimi sijatoa nyimbo mpya ujue mpaka sasa hivi hapa. Watu wanahitaji nyimbo mpya na message zinakuja kuanzia hiyo sijui Instagram inbox, sijui uko Messenger, sijui Facebook, mpaka mtu ana comment kabisa ile, bwana mji upo kimya huu, tunataka nyimbo mpya. Sio kama nyimbo sina, ila mimi hapa ukinifuata mimi siwezi kukujibu hata ukinitukana. Eka mpaka picha yangu pale ukutani, pu huyu hapa, huyu anaitwa Aisha Othman, jina la babangu, Vuvuzela Salum, jina la babu, Mkambaku la ukoo.
Kwenda jina la Salo.
Yani siwezi kukujibu. Na hichi kitu alinigea Mzee Yusuf wakati nimeingia jahazi, kwa sababu kipindi mimi nimeingia jahazi kama miezi miwili Mzee Yusuf aliacha mziki, sio umenifahamu. Mimi niliwekewa hadi show ya utambulisho Travertine pale kwamba Vuvuzela yupo, na Mzee Yusuf aliwaahidi watu kwamba atanigea jina jipya, sio alifahamu. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa nafua, nimetoka bendi fulani, sitaki kuizungumzia sana, kwenye grupu ambao nilikuwepo mimi la bendi yangu ninayofanyia kazi, ndio grupu ambalo lilikuwa linanitukana, ndio grupu ambalo lilikuwa kumbe kuna watu wanakuja mpaka kwenye show, huyu anajifanya anajua sana kuvaa, anajipenda. Kipindi hiko sijanenepa, nimenyooka, yaani kila kitu anajua, sio anavaa nywele nzuri, anavaa nini. Of course siwezi kuvaa nywele ambayo ni fake. Sijaelewa maisha ya kimaskini mimi. Japokuwa muziki ni kitu ambacho nakipenda, hatuna shida kwetu. Ni grupu ambalo kila kitu nilikuwa nasemwa mimi. Imagine kwamba wewe upo kwenye kazi, yani kuna mtu amekuja anakuangalia afu anatuma kwenye group. Leo kavaa nguo ya mpira ya blue. Umemuona? Na picha inatumwa. Mimi nikawa nikiamka na mimi najibu Facebook. Sio umenifahamu? Siku nimekaa nafua simu yangu inaita. Mama anambia, mbona simu inaita muda wote upokei? Nikamwambia nani anapiga? Baba yako nani? Mzee Othman au mfalme huyu Mzee Yusuf. Mimi napokea simu. Akanambia, nikwambie kitu. Mimi na wake wawili na wanagombana wanachambana huko Instagram, mimi pia natukanwa. Mwenyezi Mungu amrehemu Chiku kipindi hicho. Lakini mimi nasimama kama mwanamume. Kuna watu wanahisi kwamba pengine kwa upande wa mtu mmoja ama wa mwingine, kumbe si kwa upande wa mtu yoyote yule. Na kuomba nikwambie kitu, unapokuwa msanii kuna watu wako hawa watu wawili. Kuna watu wanapenda upuuzi siku zote. Ukicomment upuuzi, ukiposti upuuzi, comment zinajaa. Lakini kuna watu ukiposti upuuzi anaona mbona mimi unampenda na mheshimu, kwa nini kafika huku? Alinipa fundisho kubwa sana mpaka leo na sijawahi kulisahau. Yaani mimi hapa ukicomment kwangu ukinitukana mimi nacheka tu. Yeah.
Kwa hiyo Bongo Flava nao huko wameamua.
Wanaimba sasa hivi taarabu. Mimi siwezi kuimba nyimbo nikamtaja msanii yoyote yule wa taarabu. Lakini Bongo Flava mpaka wanatajana. Sasa si taarabu wanaimba. So walikuwa wanasema kwamba mwache imbe taarabu. Taarabu si ndio ya kuchambana ya watoto wa kike, na wao washakuwa wanawake watu wa Bongo Flava siku hizi. Maana taarabu wanapendwa na wanawake na wao ni wanawake, waache wachambane. Ila sisi waimba taarabu wala hatutajani majina.
Haya dadangu, mimi kwa kumalizia hapa tu nikushauri na wewe ufanye tutambulishie, kwa sababu tunaona moto moto huku kwa Kajala na Harmonize, japo siku hizi hawaendi gym pamoja, hatutaki kuchokonoa huko tusije tukapambanisha mambo, lakini wanataka tuwatafute
Kiki hizo. Hizo ni kiki kwa sababu unajua kilichoharibu watu wa Bongo Flava wameangalia sana Ulaya. Kwanza walikuwa wazai Bongo Movie. Wanawake wote walikuwa wazai, wazima, wana miaka 40, 45, kwa sababu sisi tangu tunaangalia movie zao tuko wadogo. Tumekaa unaangalia movie. Sio umeelewa? Lakini mpaka leo sasa hivi tukikaa nao tunaonekana kama tupo sawa. Kwa hiyo wameangalia Ulaya wanazaa kina Kim, mtu ana watoto watatu, ana maintain his figure. Nao sasa wakaamua kufanyaje? Kuzaa na kutafuta watoto wao wa kukaa nao. Au ni maisha ya mtu hayapangiwi. Lakini kiki imekuwa ipo juu. Maana kama Komo, unajua Komo anavyokuwa liko mbele. Na wao wameweka kiki mbele ya uso kuliko maisha yao. Kwa sababu kama watu ambao waliachana walifuta mpaka tattoo na mpaka upande wa pili wakaingilia, lakini baadaye wakarudiana. Sawa, ni kiki tu, wanataka tu watafute tu, angalie, mbona siku hizi hatuwaoni? Kuna jambo hapa. Na jana sikaachia nyimbo Harmonize kaimba na nani sijui.
vitu vya nini vile vya mjani,
Sio nifahamu. Kwa hiyo wapo kwenye kiki, wanaotaka kuwatafuta acha wawatafute. Mimi bando langu waga dogo tu la shilingi 10,000, kwa hiyo si lazima kuingia sana Instagram kwa sababu napenda sana movie.
ila Zuchu na Bigi ni ukweli.
Mimi niseme niombe dua kwa sababu ukimzungumzia Khadija Kopa mamangu, na nakumbuka show ya mwisho tulikutana tupo Mbagala, ilikuwa show ya Thabiti Abdul. Akamwambia Thabiti, hii show ungefanya ingekuwa usiku wa masauti, maana tumekutana watu na sauti zetu. Tena ilibidi yeye apande stage kuimba, mimi nikamwomba mama, naomba nipande niimbe. Feli ana manager. Pengine kama ikitakiwa asimame Lava Lava awe na Doni Fumbwa. Meneja wa Zuchu anaweza akasimama kwa sababu tunampenda sana. Wengi wetu tunampenda sana Lava Lava. Anaimba vizuri. Ana nyimbo nzuri, sio kwa maana nyingine. Kwa hiyo ukishamtoa Lava Lava, Rayvanny kaondoka, yani Mbosso na Zuchu. Diamond kiki yake anatafutia wapi kama sio kwa Zuchu? Kiki ipo kwa Zuchu, trust me. Asikwambie mtu. Kiki sasa hivi ya Diamond kwa Tanzania ipo kwa Zuchu. Kwa hiyo atafanya kila kitu kwamba eti huyu si mke wangu, huyu si nini. Ila tuthibitishie. Unapomuita mwanamke mke wangu, unapomuita mwanamume mume wangu, yaani ni mapenzi, pengine kwamba ushakuwa unajua kwa in deep, kuna vitu haviwezi kujificha kwamba yani unaweza kumuita mtu kitu chochote kile ambacho unahisi ni kitamu. Lakini kuna vitu kwenye dini ni makosa. Huwezi kumuita mtu mume ambaye hajakuoa. Huwezi kumuita mtu mke ambaye, na wengine wanaitana mama, baba. Mamako ni mmoja na babako ni mmoja tu ambao walikuleta duniani, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi. Ile ni kiki. Na kama wana date kweli, ambacho naweza kumwambia mdogo wangu Zuchu ni mdogo wangu, asije akataka kuzaa. Na ikitokea siku amegombana na Diamond, utaona WCB itakavyokuwa. Yaani iko hivyo.
Malizana mashabiki zako kupitia Bongo 24.
Mi niwaambie kwamba nawapenda sana na natarajia kutoa wimbo mpya ya kufungia mwaka kama kawaida yangu. Sijui ndo mgangangu alivyoniambia. Maana kila mwisho wa mwaka ndo natia jambo langu. Kwa hiyo yule ambaye haja subscribe kwenye YouTube channel yangu aende akasubscribe.
Vuvuzela Classic Band, na ambaye hajanifollow Instagram aende akanifollow. Sisi watu wa tarabu wengi tumekaa sana mazingira fulani ambayo tumechelewa kujua Instagram, lakini alhamdulillah na followers wa kutosha. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia waendelee kunifollow, na nyimbo mpya inaitwa Acha Nidili na Wewe.
Haya bwana, acha nidili na wewe pia, wimbo mpya kutoka kwa dadangu Aisha Vuvuzela atautoa, lakini pia na mimi nidili na wewe mtazamaji wa Bongo 24. Asante kuendelea kuichagua mpaka wakati mwingine. Chao.